Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na darasa zetu hizi za mwezi wa Ramadhani. Sikwambieni kama ni darasa ambazo kwamba zitakujieni kila siku, kwa sababu mara hii kidogo inatofautika kwa upande wangu kutokana na mwaka uliotangulia. Pengine ikawa hivyo, pengine isiwe. Kwa hivyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu iwe kila siku, lakini sitaki kuhakikishieni. Kama mnavyokumbuka kwamba tunaizingatia au tunazingatia rasail message, ujumbe ambao kwamba wa aina tofauti ambao kwamba umo katika suratu Al-Hujurat. Sura hii kama tulivyosema ni sura ambayo imezungumzia sana mambo ambayo kwamba yanagusa jamii, kuwaongoza jamii namna gani waishi ili patokee mshikamano, patokee kuheshimiana. Madhumuni haya yamo sana katika sura hii. Sasa aya inayofuata baada ya zile ambazo kwamba tumezungumzia ni aya yenye risala kwamba Muislamu hatakiwi tu kuchukua habari ovyo ovyo. Habari imetolewa, wewe ukachukua tu na wewe ukaanza kusambaza. Hilo katika Uislamu halikubaliki. Halikubaliki kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya inayofuata, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, ikiwa atakujieni fasik na habari, basi kwanza ihakikisheni, ili msije mkawasibu watu, msije mkawadhuru watu kwa kutokujua, halafu mkaja mkajuta kwa yale ambayo kwamba mmeyafanya. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kufanya nini? Kutathabut, kuhakikisha kwanza habari. Aya hii ni moja ambayo kwamba wanavyuoni wa hadithi wamechukua wakaweka elimu ile inayoitwa aljarhu wa ta'dil, kuwatazama wapokezi yupi anafaa na yupi hafai, ili tupate kujua hadithi gani imethibiti kutoka kwa Mtume na hadithi gani haikuthibiti. Lakini tunaporudi katika mujtama, katika society zetu, katika mujtama zetu, jamii zetu, basi kwa leo aya hii unaweza kuiweka taban katika mambo mengi, lakini jambo muhimu sana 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 katika ulimwengu wa leo ni hivi vyombo vya habari, hususan simu, hususan mambo ya WhatsApp, ambapo kwamba utaona watu wengi leo wanatuma habari za uongo au wanaleta habari za uongo katika kwa njia ya WhatsApp, na mwingine bila kuhakikisha tayari anainukuu na kuisambaza kwa watu wengine. Jambo hili katika Uislamu halikubaliki kabisa. Lazima kwanza uthibitishe habari, je, ni ya kweli au si ya kweli? Kwa sababu usije kwanza ukasema uongo, ikawa yule kasema uongo na wewe ukasema uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema kwamba kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, inatosha mtu kuambiwa kwamba yeye ni muongo au akasema uongo, kwamba yeye kila anachokisikia basi anakisimulia, basi huo unatosha kuwa ni uongo. Hivi ndivyo ambavyo kwamba Uislamu unatuelekeza. Na hii ni kwa sababu uongo katika Uislamu ni jambo kubwa sana, ni katika mambo yenye kupelekea kwenda katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema katika hadithi yake, inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna ar-rajul la yasduq hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, kwamba ukweli unapelekea katika nini? Katika wema, na wema unapelekea peponi. Na mtu anasema kweli, anasema kweli, anasema kweli mpaka Mwenyezi Mungu anamwandika huko kwamba ni katika siddiqin, katika wakweli. Wa innal kadhib yahdi ila al-fujur wa innal fujur yahdi ila an-nar, na uongo huu unapelekea katika nini? Katika uovu, na uovu unapelekea motoni. Wa inna ar-rajul la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mtu anasema uongo, anasema uongo, anasema uongo, hatimaye anaandikwa kwamba yeye ni muongo katika kwa Mwenyezi Mungu. Na kuna hadithi vile vile Mtume sallam kasema katika mtu ambaye kwamba ana mambo manne, basi mtu huyo ni mnafiki kwa kweli. Moja katika hilo ni kwamba akizungumza anasema uongo. Kwa hivyo uongo ni jambo baya sana ambalo kwamba halikubaliki kabisa katika sheria ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ulivyoona anasema kwamba ikiwa utasimulia kila unachoambiwa unasimulia, basi wewe utakuwa ni muongo tu. Huo unatosha kuwa ni uongo. Kwa hivyo aya inatuamrisha tuhakikishe habari kwanza. So umepelekewa habari na tayari unasambaza, umepelekewa habari na unasambaza. Kwanza ihakikishe, hususan hii habari hii ikiwa imekuja kwa mtu fasik. Dhahir inavyoonyesha hii aya hapa, wallahu a'lam, ni kwamba inazungumzia kile wanachokita wataalam wa ilmu ya usuli kwamba ni waqi'atul hal, kwa maana kwamba habari inahakikishwa hata mtu asiwe fasik, kwa sababu anaweza kusahau. Mtu ambaye si fasik anaweza kasahau. Kwa hivyo ziko habari unaweza unatakiwa kuhakikisha. Taban ziko habari nyingine hazihitaji hivyo, yani hususan kwa habari ni katika mlango wa habari tu, si mlango wa shahada, wala si mlango ambao kwamba unaweza kupelekea kuwadhuru watu katika dini yao au katika mali zao au katika nafsi zao. Lakini habari ambazo kwamba zina uzito lazima kwanza uzihakikishe, madamu hazikutoka kwa maasum, basi zina haja kuhakikisha. Ndio maana mashahidi wanakuwa wawili katika Uislamu, hao shahidi mmoja. Katika Uislamu mashahidi wanakuwa wawili. Khabar, mlango wa habari taban mtu mmoja anatosha habari, lakini mlango wa shahada watu wawili. Umefahamiana eh? Kwa hivyo inawezekana ikawa ni hivyo, kwa sababu huyu ambaye kwamba aliteremkiwa na aya hii ni mtu ambaye kwamba alisema uongo kwa mujibu wa riwaya zinavyoeleza. Sitaki kuingia huko. Kifupi ni kwamba aya inawaambia Waislamu kwamba wathibitishe habari, si kwamba unachukua habari tayari unaanza kueneza, tunachukua habari unaanza kueneza tu. Hii ni risala nyingine ambayo kwamba imo katika Suratul Hujurat. Na yote hayo kama nilivyosema ni kwa kujiepusha masala ya kusema uongo. Na kwa hivyo, na hapa ningependa pia kuwasisitiza na kuwakumbusha mashehe wetu wengi hasa Afrika Mashariki, wengi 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 wanatoa mawaidha hawa. Wako wengi hawakubali, hawaoni kama wametoa mawaidha isipokuwa watoe visa vya uongo vya kutunga wapate kuchekesha watu. Jambo hili katika Uislamu halikubaliki. Mtume sallam pia akakemea akasema kwamba wailul liman yakdhib liyudhhika an-nas au kalaman hadha maana, kwamba wale wake yule ambaye kwamba anasema uongo ili watu wapate kucheka. Sasa wewe mawaidha yote wewe una kazi visa vya kutunga tu, mawaidha visa vya kutunga tu, havina kichwa wala miguu. Tena vingine hutoa watu kama kweli, ndio vingi watu kama ni kweli, yani kitu kimetokea. Si kwamba yule msikilizaji tangu mwanzo anajua kwamba hichi ni kisa cha kutunga pauko pakawa. Yeye mtoaji anakitoa kama ni kisa cha kweli kimetokea. Kimetokea wapi? Kakisema nani? Nani kinamhusu hajui. Mashekhe iko nanisikia, mtindo huu tuuache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kwa kupitia Qur'ani kwa wale ambao kwamba wanahofia onyo la Mwenyezi Mungu, wanahofia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukumbusho unakuwa kwa Qur'ani, na nikisema Qur'ani haina maana kwamba hadithi hazimo. Nikisema hadithi haina maana kwamba maneno ya maulama hayamo yalikuwa na maana. Yote haya ni katika jumla ya kuifasiri Qur'ani, kwa sababu kuna Qur'ani na hadithi zinafasiri Qur'ani, na maneno ya wanavyuoni ambayo kwamba na maana yanafasiri hadithi na Qur'ani. Haya hana mushkila, na kila mambo ambayo kwamba ni hikma, lakini si kwamba utunge visa vya uongo Au uchukue visa vya uongo ndio ufanye ndio mawaidha yako kwa kutaka kufurahisha watu. Hakuna katika jambo kama hilo katika Uislamu. Na Mtume alikuwa hafanyi, wala masahaba hawakufanya kitu kama hicho, wala wanavyuoni wakubwa hawakufanya, mpaka leo hawafanyi kitu kama hicho. Kwa hivyo habari, ndugu Waislamu, habari muzithibitishe kwanza, hususan zile ambazo kwamba zinakuja katika njia ya WhatsApp, hususan zile ambazo kwamba zinawadhuru watu. Unaweza kuanza habari ikawa imemdhuru mtu heshima yake, imemdhuru mali yake, itikadi yake, kila kitu. Lazima kwanza uwe na hakika. Hivi ndivyo ambavyo kwamba aya hiyo inatuelekeza. Kwa hivyo hii ni risala nyingine ambayo kwamba tunaipata katika Suratul Hujurat, risala ya kwamba habari kwanza lazima uihakikishe, usichukue habari ukaeneza tu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.